Tukiwachana na hayo ya ajali za barabarani, kuna ajali za majumba kuporomoka ambapo serikali sasa inasema idadi ya watu waliokwama kwenye jumba lililoporomoka hapa South C ni watu wawili na wala sio watu wanne. Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku amesema uchunguzi uliofanywa kwa kuchagua kanda za CCTV umethibitisha kuwa ni watu wawili pekee waliokuwemo wakati wa tukio na ambao bado hawajapatikana hadi sasa. Ruku amesema uchunguzi unaendelea na wote waliohusika na utepetevu watachukuliwa hatua kali. Mmoja wa wamiliki wa jengo hilo tayari amejisalimisha kwa polisi.
Kwa siku ya pili, shughuli ya uokoaji ilianza kwa kishindo. Magari haya matano spesheli ya kufukua yakifanya kazi kwa pamoja kuhakikisha shughuli nzima inakamilika kwa upesi. Waziri wa Utumishi wa Umma na Mipango Maalum Geoffrey Ruku alitua akiandamana na viongozi wa eneo hili kutathmini hali.
Based on the CCTV footage which the very competent team has analyzed properly, it is now suspected that two persons have been trapped inside the collapsed building.
Waziri Ruku pia amekariri jumba hilo lilikuwa la ghorofa 14 na wala si 16 kama ilivyoripotiwa awali.
At this point, the cause of collapse has not yet been properly established. Today in the evening, latest tomorrow morning, we will be able to answer those questions using scientific investigations which are going to be conducted by the relevant institutions.
Serikali imesema macho yake yameelekezwa kwa juhudi za uokoaji kabla ya kuwafuata wote wanaodaiwa kuhusika kwa vyovyote kupelekea jumba hilo kuanguka.
Why is it that the stop order which was issued in August 11, 2025 was not followed? All this, by the time we are done with this rescue mission, by the time we are done with the scientific evaluation of the building materials from this building, we will take people to court.
Any contractor around here, just do the right job. You have the money, the land is yours. You don't have to hurry in trying to make your high rise come up. Make sure that you get to the standards that were there so that we can save lives.
Anybody who violates the law, my friend, the construction law, the county regulations, anybody who violates, regardless of his tribe, his community, his religion, his status in society, he must be dealt with in accordance with the law.
Wanajeshi wanaosaidia katika shughuli hii pia wamekuwa wakitumia mbwa kuwatafuta wawili hao ambao bado hawajapatikana.
We are halfway in terms of the removal of debris and we are making very good progress. We have got all the agencies responsible for emergency response.
Duru zimetuarifu kuwa mmoja wa wamiliki wa jumba hilo tayari amejisalimisha kwa polisi na kuandikisha taarifa huku uchunguzi ukiendelea. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.